Kitabu cha Yoshua. Hebu turudi nyuma, tujikumbushe simulizi hii hadi kufikia hapa. Mungu alimchagua Abrahamu, kisha familia yake ikawa jamii ya Waisraeli wanaokuwa watumwa katika nchi ya Misri. Na kupitia Musa, Mungu aliwaokoa Waisraeli kutoka Misri. Alifanya agano nao kwenye mlima Sinai na akawapitisha nyikani. Kisha Waisraeli walipiga kambi nje ya nchi ya ahadi na Musa aliwahamasisha kutii amri za Mungu ili waweze kuonyesha mataifa mengine jinsi Mungu alivyo. Kitabu cha Yoshua kinaendeleza simulizi mara tu baada ya kifo cha Musa, Waisraeli wakiwa tayari kuingia katika nchi ya ahadi. Muundo wa simulizi ya Yoshua una sehemu nne kuu. Kwanza, Yoshua anawaongoza Waisraeli kuingia katika nchi ya ahadi. Na mara tu wanapoingia huko, wanakutana na uhasama kutoka kwa Wakanaani na kwa hivyo wanakabiliana nao katika vita. Kisha baada ya kupata ushindi, Yoshua anaigawanya nchi ya ahadi kama urithi wa makabila 12 ya Israeli. Kisha kitabu kinahitimishwa kwa hotuba za mwisho anazowasilisha Yoshua kwa Waisraeli. Hebu tuzame ndani, tuone jinsi hayo yote yanavyotiririka pamoja. Sehemu ya kwanza inaanza na kifo cha Musa. Yoshua anateuliwa kuwa kiongozi mpya wa Israeli na mwandishi kwa makusudi anamwasilisha Yoshua kama Musa mpya. Kama Musa, Yoshua anawahamasisha Waisraeli kutii Torati, inayomaanisha amri za agano walizopewa kwenye mlima Sinai. Kisha Yoshua anawatuma wapelelezi katika nchi ya ahadi kama vile Musa alivyofanya hapo nyuma katika Hesabu sura ya 13 na 14, isipokuwa mambo yanaenda vizuri zaidi wakati huu. Tena baadhi ya Wakanaani hata wanamkubali na kumfuata Mungu wa Israeli. Kisha Yoshua anawaongoza Waisraeli wote kuvuka mto wa Yordani na wanaingia katika nchi ya ahadi. Kama vile bahari ilivyogawanyika mbele ya Musa katika kitabu cha Kutoka, hapa napo mto wa Yordani unagawanyika na makuhani wanabeba sanduku la agano na kuvuka mto huo wakiwaongoza Waisraeli wote. Sasa katika sura ya 5, simulizi inabadilika. Waisraeli wanaangalia nyuma na kukumbuka mizizi yao kama watu wa agano la Mungu, na hivyo kizazi kipya kinatahiriwa na wanasherehekea Pasaka yao ya kwanza katika nchi ya ahadi. Kisha wanageuka na wanajiandaa kuendelea mbele. Katika tukio la kushangaza, Yoshua anakutana na mpiganaji wa ajabu na inabainika kwamba ni malaika ambaye ni kamanda wa jeshi la Mungu. Yoshua anamuuliza, "Je, uko upande wetu au upande wa maadui zetu?" Na mpiganaji huyo anajibu, "Siko upande wowote," inayoonyesha kwamba swali halisi hapa ni kama Yoshua yuko upande wa Mungu. Jibu la mpiganaji huyo linaweka wazi kuwa simulizi hii yote haizungumzii mashindano kati ya Waisraeli na Wakanaani. Badala yake, vita hivi ni vya Mungu na jukumu la Waisraeli ni kuwa watazamaji au wakati mwingine wasaidizi katika mpango wa Mungu, na hiyo inatupeleka katika sehemu inayofuata. Tunapata simulizi kuhusu mizozo mingi kati ya Israeli na jamii mbalimbali za Wakanaani. Sehemu ya kwanza inaelezea upya simulizi ya mapigano mawili kwa undani na inafuatiwa na mfululizo wa simulizi fupi zinazojumuisha miaka mingi ya mapigano katika mitasari michache mifupi. Vita viwili vya kwanza ni dhidi ya Yeriko na kisha Ai, na vinatoa taswira tofauti za uaminifu wa Mungu na kufeli kwa Israeli. Huko Yeriko, Waisraeli hawakupaswa kufanya lolote. Wanaruhusu uwepo wa Mungu ndani ya sanduku la agano waongoze kuzunguka mji huku wakipiga mziki kwa siku 6. Na kama vile Rahabu alivyomgeukia Mungu wa Israeli, labda watu wa Yeriko nao watafanya vivyo hivyo, lakini hawafanyi hivyo. Na kwa hivyo siku ya 7 makuhani wanapiga matarumbeta na kuta zinaporomoka, na hivyo Israeli inapata ushindi. Hoja ya simulizi hii ni kwamba Mungu ndiye atakayewakomboa watu wake. Waisraeli wanahitaji kuamini na kusubiri tu. Sasa simulizi inayofuata ya vita vya Ai inawasilisha hoja tofauti. Kuna Mwisraeli anayeitwa Akani ambaye anaiba baadhi ya bidhaa kutoka Yeriko zilizowekwa wakfu kwa ajili ya Mungu pekee, kisha anadanganya kuhusu jambo hilo. Ni kitendo cha kusikitisha sana baada ya yote ambayo Mungu ameifanyia Israeli. Na hivyo Waisraeli wanaenda kupigana dhidi ya mji wa Ai na wanashindwa kikamilifu. Ni baada ya kutubu kwa unyenyekevu na kukabiliana vikali na dhambi ya Akani ndipo Israeli inapata ushindi. Na hivyo simulizi hizi mbili zimewekwa pamoja mapema kabisa katika kitabu ili kuwasilisha hoja muhimu. Ikiwa Waisraeli watarithi nchi ya ahadi, lazima wawe watiifu na watumainie amri za Mungu, hawatendewi kwa upendeleo. Sasa kipande cha pili cha sehemu hii kinaanza na Wagibeoni, ambao ni jamii ya Wakanaani, na wanafanya kile alichofanya Rahabu, wanageuka na kumfuata Mungu wa Israeli na wanafanya amani na Israeli. Hiyo ni tofauti na wafalme wengine wote wa Kanaani ambao wanaanza kuunda miungano ya kisiasa na kijeshi, wanataka kuiangamiza Israeli. Hivyo Israeli inapigana nao na Israeli inapata ushindi mkubwa. Na hivyo sehemu hii yote inahitimishwa na orodha ya muhtasari wa ushindi wote uliopatikana na Musa kisha na Yoshua. Sasa wacha tusimame hapa kwa muda mfupi, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa utatatizwa na simulizi hizi na matukio yao ya kikatili. Na ikiwa wewe ni mfuasi wa Yesu, lazima utajiuliza, Si Yesu alisema tuwapende maadui zetu? Kwa nini Mungu anatangaza kupigana vita hapa? Kwanza, kwa nini Wakanaani wanaangamizwa? Sababu kuu zimetolewa awali katika simulizi ya Biblia. Utamaduni wa Wakanaani ulikuwa umepotoka sana kimaadili, hasa katika masuala ya kujamiiana. Soma Mambo ya Walawi sura ya 18. Na pia kwa sehemu kubwa walifuata desturi ya kutoa watoto kama dhabihu. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Mungu hakutaka desturi hizo ziwashawishi Waisraeli. Kwa hivyo ilibidi Wakanaani waangamizwe. Na hiyo inaibua swali la pili. Je, ni kweli kwamba Mungu aliamuru Wakanaani wote waangamizwe kama katika tukio la mauaji ya kimbari? Kwanza angalia sentensi zinazotumiwa katika simulizi hizi. Waliangamiza kabisa. Hawakuacha mtu yeyote hai wala kitu chochote kilichokuwa na pumzi. Lakini ukiangalia mara ya pili kwa umakini zaidi, utaona ni dhahiri kwamba sentensi hizi ni za kutia chumvi wala hazionyeshi hali halisi. Rudi kwenye amri ya kwanza kuhusu Wakanaani katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kwanza, Waisraeli wanaambiwa wawafukuze Wakanaani, kisha baadaye wanaambiwa wawaangamize kabisa. Na kisha hiyo inafuatiwa na amri kwamba wasifunge ndoa nao wala wasifanye biashara nao. Huwezi kufunga ndoa na mtu uliyemwangamiza. Nafikiri unaelewa. Wazo hilo hilo linatumika katika simulizi za Yoshua. Angalia kwa umakini. Kwa mfano, tunaambiwa katika Yoshua sura ya 10 kwamba Waisraeli hawakuacha manusura wowote katika miji ya Hebroni na Debiri. Lakini baadaye katika sura ya 15 tunasoma kuhusu miji hiyo na bado ina wakazi wa Kikaanani. Hivyo kile tunachoona ni kwamba kitabu cha Yoshua kinalingana na simulizi zingine za kale za vita katika matumizi yake ya lugha ya kukuza mambo, lugha isiyoonyesha hali halisi kama sehemu ya mtindo wa simulizi. Na kwa hivyo neno mauaji ya kimbari halilingani kabisa na kile tunachokiona hapa, hasa tukizingatia simulizi kuhusu Wakanaani waliomgeukia Mungu wa Israeli kama Rahabu na Wagibeoni. Mungu alikuwa tayari kuwapokea wale waliomgeukia. Jambo la mwisho la kufikiria ni kwamba simulizi hizi zinaashiria wakati wa kipekee katika historia ya Israeli. Mapigano hayo yalilenga tu jamii chache zilizoishi katika nchi ya Kanaani. Mungu aliiamuru Israeli kuishi kwa amani na mataifa mengine yote. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 20. Kwa hivyo kusudi la simulizi hizi za vita si kukuambia wewe msomaji uende kufanya vurugu kwa jina la Mungu. Badala yake zinaonyesha Mungu akileta haki yake dhidi ya uovu wa wanadamu katika wakati wa kipekee katika historia na jinsi alivyowakomboa Waisraeli wasiangamizwe na Wakanaani. Sasa hebu turudi kwenye muundo wa kitabu. Baada ya miaka mingi ya vita, tunamwona Yoshua aliyezeeka anaanza kuigawanya nchi ya ahadi kwa makabila 12 ya Israeli. Sehemu kubwa ya sehemu hii ni orodha za mipaka, na tuseme ukweli, maelezo hayo yanachosha kusoma. Ni kama kusoma ramani isiyo na picha. Lakini kwa Waisraeli, orodha hizo zilikuwa muhimu sana. Huo ulikuwa utimilifu wa ahadi za kale za Mungu kwa Abrahamu kwamba wazawa wake watarithi nchi ya ahadi. Na sasa yote hayo yalikuwa yakitendeka kikamilifu. Hiyo inatupeleka katika sehemu ya mwisho. Yoshua anatoa hotuba mbili kwa Waisraeli. Zinafanana sana na hotuba za mwisho za Musa katika Kumbukumbu la Torati. Yoshua anawakumbusha Waisraeli ukarimu wa Mungu, jinsi alivyowaleta katika nchi ya ahadi na kuwaokoa kutokana na Wakanaani. Na kwa hivyo anawahamasisha kuachana na miungu ya Wakanaani na kuwa waaminifu kwa agano lao na Mungu. Wakifanya hivyo, watapata uzima na baraka katika nchi. Lakini wasipokuwa waaminifu, Israeli itajiletea hukumu ile ile ya Mungu iliyowapata Wakanaani. Watafukuzwa kutoka katika nchi yao na kupelekwa uhamishoni. Na hivyo Yoshua anawaachia Waisraeli uamuzi wa kufanya. Waisraeli watafanya nini? Hilo ndilo swali kuu linalojitokeza simulizi inapofikia mwisho. Na hivyo kitabu cha Yoshua kinahitimishwa.